Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, ni matumaini yangu mzima na bweri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatiana hapa ndani ya Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo kunako dawati la Sport Leo ni taarifa ambayo inahusiana na Simba yatupa kombora kimtindo kwa Yanga, yawapa somo la kuwafikia walipo. Simba yatupa kombora kimtindo kwa Yanga, yawapa somo la kuweza kuwafikia walipo. Kivipi klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kutupa kombora kunako klabu ya Yanga? Niweze kusitu uweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kufafanulia undani wa taarifa hii nzima ambayo inahusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wameweza kutupa kombora kimtindo kunako klabu ya Yanga. Basi taarifa zinaeleza ya kwamba Haji Manara, ofisa habari kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, amesema kuwa kuna umuhimu wa watani wa jadi Yanga kuweza kubali kwamba ni lazima waweze kujiimarisha kwenye uongozi kabla ya kuanza kufikiria mafanikio ya haraka. Kwa sasa Yanga imeweza kufuta kazi makocha wawili ndani ya msimu mmoja, msimu ukiwa ni msimu wa 2020 2021, ambapo ilianza na Zlatko Krmpotić ambaye aliweza kuiongoza timu hiyo kwenye mechi 5 na alishinda 4 na kuweza kutoa sare mchezo mmoja, akafutwa kazi, na mchezo wake wa mwisho ulikuwa dhidi ya Coastal Union. Na Machi 7 Cedric Kaze ambaye alikuwa mrithi wa mikoba ya Zlatko naye aliweza kuchimbishwa akiwa ameweza kuiongoza Yanga kwenye michezo 18 za ligi, na ndani ya michezo hiyo 18 kunako ligi kuu ya Tanzania bara msimu 2020 2021 ameweza kushinda michezo 10, ameweza kutoa sare 7 na kichapo cha mechi moja. Pia ameweza kutoa taji la Mapinduzi Cup, na kiu kubwa ilikuwa ni katika harakati za kuendelea kukusanya pointi za kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, taji ambalo linashikiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa misimu mitatu mfululizo, na kocha huyu ameweza kuiacha Yanga ikiwa kileleni na jumla ya pointi 50. Tayari Yanga imeweza kumtangaza Juma Mwambusi kuwa kocha wa Yanga wakati wakiendelea na mchakato wa kumsaka kocha mpya ambaye ataendelea na timu kwa mzunguko wa pili ambao unakaribia kumeguka. Pia Manara ameweza kumpa pole Mrundi Cedric Kaze kwa kuweza kufutwa kazi kwa kumwambia kwamba ni maisha ya soka. Manara ameweza kusema kwamba shida yenu kubwa mnataka kushindana na Simba ambayo misingi ya kitimu ishajengwa kitambo. Amkubali kuwa Simba ni bora maradufu ya timu yenu kwa sasa. Amkubali kuwa tuna management very strong, uongozi imara kwa kuwazidi mara laki. Amjawahi kuelewa, amjawa bado na uongozi wa kushindana na bodi ya Simba. Pia mmekosa kiongozi au mtu kama Haji anaweza kutoka katika public na kuweza kuwatuliza mashabiki pale hali inapokuwa tete, na hayo yote hayawezekani kufanywa katika muda mfupi kama mnavyo maanisha. Tunaitaka lakini haipatikani bila kufa. Ebu shikeni haya maneno toka kwa mtu msempenda, siku moja yanaweza kuwastiri. Kukubali kuwa chini yetu kwa sasa, kisha mtengeneze timu na msiamini sana redio na headline zinazowaaminisha nyie ni bora kubwa. Rudini nyuma, mvute kasi ya kutufikia tulipo kwa spidi ya mwanariadha hapo mlipo. Kukimbia kwa kushindana na Simba hamtaweza hadi kiama. Mnasajili wachezaji wasiopungua 20 wapya kila mwaka. Hii haipo kokote duniani. Mbaya zaidi, mnaanza kuwapamba hata kabla ya kuingia uwanjani mnapowapokea kifalme, ili hali hata utumwa hawastahili. Alimaliza kwa kusema hivyo Haji Manara. Tukiendelea kusalia kunako klabu hiyo na masuala mazima ni kuhusiana na sakata la kufutwa kwa kocha Cedric Kaze aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Ismail Aden Rage amesema kwamba Yanga walichelewa kufanya maamuzi ya kumfukuza kocha Cedric Kaze. Rage aliweka wazi kuwa mipango ya kocha huyo raia wa Burundi alishafeli, hivyo kama wangeendelea kuwa naye wangekumbwa na dhamana nzito, na siku ambayo wangecheza na Simba wangefungwa mabao 7-0. Akitaja nani anafaa kuwa kocha mpya wa timu hiyo, Aden Rage alifunguka kuwa Yanga wanatakiwa kutafuta kocha kutoka Ulaya ambaye atakuwa na uwezo kama wa Didier Gomes da Rosa ambaye tangu ametua Simba mambo yanakwenda vizuri. Nikimnukuu alisema kwamba uamuzi wa Yanga kumfuta kazi kocha wao mimi naunga mkono mara mia. Kwanza walichelewa kufanya maamuzi hayo. Yule kocha alionekana kabisa kwamba mipango yake imekataa. Kama angeendelea kuweza kusalia pale mambo yangekuwa mabaya zaidi na sisi tungewapiga 7-0. Kwa sasa wanatakiwa kutafuta kocha mzungu kutoka Ulaya kwa sababu wale ndio wenye mpira wao. Tazama kocha wa Simba tangu ametua klabuni hapo mambo yote yanakwenda sawa, alisema Aden Rage. Yanga waliweza kutangaza kuweza kufuta benchi lao lote la ufundi usiku wa juzi Jumapili mara baada ya kuweza kuambulia sare ya 1-1 dhidi ya Polisi Tanzania kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale maeneo ya jijini Arusha. Na hayo ndio maoni ya Ismail Aden Rage ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa maono yake yeye ameweza kuwa na si klabu ya Yanga kuweza kusajili kocha mzungu kama ilivyo kwao katika klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo waliweza kumsajili Didier Gomes da Rosa mara baada ya kuachana na Sven Vandenbroeck. Na of course tunaona mambo ambayo anayofanya kocha Da Rosa ni tangu ajeze kujiunga na kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba hajapoteza mchezo hata mmoja ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, pia pamoja na mashindano ya Afrika, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku ya juzi waliweza kucheza mchezo wao dhidi ya Al Merrikh ya pale nchini Sudani, na tuliweza kushuhudia sare ya bila kufungana. Na kwa siku ya leo watakuwa wanacheza mchezo wao wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prisons. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa unataka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Kumbuka unaweza kulike story zetu, kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambaye tunawapa kile kilicho bora kuweza kuwasogezea zile story zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kunako nyuga tofauti tofauti za viwanja. Kwa sasa hivi niweze kuacha tu nikwambia.